Mmoja amekamatwa na maafisa wa polisi waliofanikiwa kutoa lita 38 za pombe haramu za chang'aa wakati wa msako dhidi ya vileo vilivyoharamishwa na serikali. Operesheni hiyo ilifanyika katika mtaa wa Makongeni kwenye kaunti ndogo ya Makadara. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Kamanda wa polisi katika eneo la Makadara, Timon Odingo, aliambia vyombo vya habari msako huo ambao ulifanikiwa kupata lita 38 za pombe haramu ulifanikishwa na juhudi za wakazi kupasha polisi habari hiyo. Zaidi ya hayo, Odingo aliongeza kwamba mshukiwa aliyokamatwa alikuwa ni mwanamke. Japo misako ya polisi hufanywa mara kwa mara, Dingo alisema siku hizi washukiwa wamebuni mbinu mpya ya kuuza pombe haramu mitaani. Baadhi ya mbinu zao ni kutoa pombe na kuacha kiasi kidogo ili polisi wakifika wapate kiasi kidogo cha pombe.
So ilikuwa imewekwa kwa hiyo nini ya juala hizi zilikuwa zimekuwa prohibited, so imewekwa in the form of 500 inaitwa nini milliliter, nusu 1 kg, na zikawekwa mingi. So when we collected all of them were totaling to 38, and alipelekwa kotini, alikuwa apelekwe kotini on Monday today, lakini sasa ikasemekana leo ni holiday mpaka kesho.
Kwa upande mwingine, aliwapongeza raia kwa kupasha polisi habari, jambo lililochangia washukiwa kunaswa na pombe nyingi kuharibiwa. Wakati huo, Kamanda Odingo aliwashauri wanaume kuzingatia ndoa zao, akiongeza kwamba unywaji wa pombe ya chang'aa na pombe zingine haramu umechangia pakubwa ndoa nyingi kusambaratika. Cecilia Lubanga, LookUp TV, Nairobi.